Biblia inasema, maana Bwana hata mtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Tunajifunza kwa habari ya rehema za Mungu ya kwamba rehema za Mungu hazina kikomo. Mungu ni Mungu anayesamehe. Haijalishi mtu anakuwa amemkosea Mungu kwa namna gani, lakini anaporudi mbele zake, Biblia inasema Mungu yuko tayari tena kusamehe. Kwa Mungu kuna rehema. Mungu anarehemu, Biblia inasema ili aogopwe, na anarehemu kwa ajili yake mwenyewe. Nazungumza na mtu mmoja ambaye anasema nimemkosea Mungu sana, haiwezekani tena Mungu akanisamehe. Unaangalia vile ambavyo umemkosea Mungu na unasema hakuna rehema tena kwa Mungu. Mungu atanipokea tena, atanipa nafasi ambayo nilikuwa nayo tena. Lakini pia inawezekana anazungumza na mtu mmoja ambaye hajamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anayeangalia maisha yake, matendo yake na namna ambavyo ameishi, anasema dhambi zangu zimekuwa zimezidi. Hata ningeambiwa neno la Mungu kwamba Yesu Kristo ananipenda na anatamani nimpe maisha, lakini mbona nimefanya uovu huu? Na wakati mwingine unahesabu maovu yako moja, mbili, tatu, na namna yote ile na idadi yote ambayo ungeweza kuyaona kwa kadiri ya macho yako. Nina habari njema kwako yeyote ile unayenisikia jioni hii na wakati huu, inategemeana na mahali utakaponisikia na muda ambao utanisikiliza. Lakini Biblia inasema ya kuwa dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, Mungu atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Naam, zijapokuwa nyekundu kama bendera, Mungu atazifanya hizo dhambi ziwe nyeupe kama sufu. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutakasa, ina uwezo wa kusafisha na kuondoa makosa. Jambo tunalolifanya ni sisi kumrudia Mungu wetu. Haijalishi makosa tunayokuwa nayo, haijalishi tumemtenda dhambi kiasi gani, lakini Mungu wetu, Biblia inasema ni Mungu wa rehema. Tunajifunza rehema za Mungu wetu tunapoangalia habari za mwana mpotevu kwenye kile kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 11. Biblia inasema kwa habari ya baba mmoja, inatolea mfano baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili. Mtoto mdogo akamwomba babaye sehemu ya mali inayomwangukia. Alipopewa mali, Biblia inasema akaondoka akaenda nchi ya mbali. Alipoenda nchi ya mbali, alitumia zile mali kwa anasa. Baada ya kutumia zile mali kwa anasa, Biblia inasema hatimaye aliishiwa, njaa ikaja katika nchi ile na uhitaji ukawa ni mkubwa. Akaomba kibarua, akawa analisha nguruwe. Bosi ambaye alikuwa amemwajiri kulisha nguruwe alikuwa amthamini na kumpa chochote kile, kwa sababu alikuwa anatamani ajishibishe angalau kwa makombo au mabaki ambao nguruwe wanabakisha. Akakumbuka maisha aliyokuwa anaishi, akakumbuka nyumbani kwao, ni watumishi wangapi wapo kwa babangu wanakula chakula na kushiba. Akaangalia jinsi hali alionayo, akakumbuka kwamba kwa baba yangu kuna watumishi wengi wanakula chakula na kushiba, mimi nipo katika hali hii. Lakini akitafakari maisha yake, ni kwa nini yupo katika hali hii, anajua ni yeye aliyefanya makosa. Baada ya kupewa urithi wake, akaenda nchi ya mbali akitafuta uhuru binafsi, na hata baada ya kumaliza hizo mali akasema ngoja nitafute kibarua. Akajishikiza kibarua akijua labda akiwa mbali na baba yake akipata kibarua kitakuwa na nafasi ile ambayo alikuwa nayo kwa baba yake, lakini hakuna chochote ambacho kilibadilika kwake. Badala yake aliona maisha yake yamekuwa ni ya fedhea, ni maisha ya mateso, ni maisha ambayo mbali na baba hakuna chochote ambacho angeweza kujivunia. Akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Ninapenda mstari huu na maamuzi aliyochukua mwana mpotevu. Je, mwana mpotevu ni mtu gani? Na Biblia ilikuwa inazungumza mtu gani? Na baba yake aliyempokea bila kumuuliza ulienda kwa nini ulifanya hivyo, ni mtu gani? Inazungumza kwa habari ya Mungu na rehema zake kwa wale wanaomrudia. Usiku huu nikiwapo huku ambapo nazungumza, wakati huu nazungumza nawe ni wakati wa usiku, lakini unaweza ukanisikiliza mchana. Sikia neno hili la Mungu kwako. Mungu anakupenda na rehema zake zipo kwa ajili yako. Haijalishi unaona umemtenda Mungu kwa namna gani na ni dhambi namna gani mbele za Mungu unazoziona, lakini rehema za Mungu ni nyingi zaidi ya dhambi unazoweza kuhesabu. Kama mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake, baba yake alimpokea, akafurahi, akasema mwanangu alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka. Furaha iliyoje ambayo baba yule alikuwa nayo, akaweka sherehe kubwa kwa ajili ya mwanawe. Ndivyo mbinguni Mungu anavyomfurahia mtu mmoja anayerudi leo. Huenda ulikuwa umerudi nyuma, au huenda ulikuwa hujamjua Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako. Habari njema ni hii, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni mwingi wa huruma, naam, ni Mungu anayesamehe. Tunapokubali kumrudia yeye, Zipo rehema kwa ajili ya kila mtu na kila siku. Waza nasi upya mahali pale ulipo, usema nimesikia maneno haya. Enda Mungu anazungumza na mtu mmoja, ni mama mmoja, ni kijana mmoja, anazungumza na binti mmoja. Mahali popote pale ulipo, sikia neno hili na uwe na sababu kabisa ya kusema Mungu amekuona na amekutembelea kupitia chaneli hii na kupitia video clip hii. Niombe pamoja nawe. Omba maombi haya ukiwa umeweka dhamiri yako ya dhati kwa Mungu ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, amenisamehe. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ndiwe Mungu wangu, ninaomba unirehemu sawasawa na wingi wa rehema zako. Nilikukosea na sasa ninarudi kwako, naomba unipokee, uwe pamoja nami hata milele. Naam, damu yako initakase na kunisafi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Ninapokea msamaha huu katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe ukiwa umeomba sala hiyo kwa kumaanisha Mungu amekurehemu na amekurejesha tena. Kama ulikuwa hujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeshakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Naomba niandikie katika YouTube channel hii kwa namba ambazo utaziona hapo chini ili niweze kukuombea na kuwasiliana nawe pamoja ili kukujenga zaidi katika imani. Shalom na Mungu akubariki.